Suti aliyopiga utakubaliana na mimi kweli yeye ni mwana protocol. Vijana wa Matembo wameandaa kitu kinachoitwa harambee. Nadhani walipokuja kwako shekhe walilifikisha hili kwako. Hii harambee mahitaji yao ni kile alichokisema shekhe kwamba shekhe mwakani anataka akija hapa aone athari. Inna nahnu nuhyi al-mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum, aione athari walioiacha Matembo. Kwa hiyo kwa mwanzo huu inabidi wapigwe tafu katika mfuko wao. Mfuko wao unacho kitu. Sheikh Walidi sio kama hawana kitu kabisa, wanacho kitu, ila wanatakiwa wapigwe tafu ili waende mbele. Taban, na hili nitamuomba kakaangu Ustadhi Khamis Chamwalo, najua umekuja kivingine, lakini uje kulisimamia. Nimeombwa na vijana. Kwanza wanataka wakuone, wanakuonaga kwenye TV tu, kwenye mambo ya mipira. Leo wanataka wakuone live hapa katika viwanja vya Matembo. Uliongoze zoezi hili, na wa kwanza kulisimamisha jambo hili ni mlezi wa Matembo, mzee wetu Mzee Ibrahim aliyekaa juu ya kiti hapo. Tuna wenyekiti wa serikali za mitaa, kuna katibu wa mbunge yuko hapa. Wote hawa wanatakiwa waje kuchangia. Shekhi wa wilaya pia unatakiwa uje uchangie hapa, bila kusahau Shekhi Mziwanda na Shekhi Walidi, yeye ndio sahibul maqam, atatoa pesa nyingi. Sheikh Kidebe kaanza kabla jambo halijaanza, utakuja uikamate mwenyewe. Kanuni hairuhusu. Okay, kiprotocol tutakuwa tunaharibu. Amekuja kivingine. Sasa bodyguard akiwa anachangia tena, watu wanaweza wakamvamia Sheikh Manzese hii. Na bunduki anayomamba kule. Hapa nyuma unaweza kukutana anaondoka mtu na shekhe. Wewe mwenyewe umekaa mbali, tatizo. Watu wa Manzese wana hatari. Inawezekana nyuma ya high table hapa mtu anaweza akaondoka naye akabali. Kuna shekhe wetu mmoja, boksa wetu yupo, namwamini. Taban, basi tulifanye zoezi hili haraka haraka. Naam. Bwana ameleta bakuli hivi kama Yanga wa zamani, sio wa sasa hivi jamani. Sasa hivi matajiri sana wale watu. Mzee Ibrahim anatuanzia, hebu chukua hiyo alafu sema shilingi ngapi. Sheikh Kidebe ametuanzia na shilingi 10,000. Hii sijajua shilingi ngapi. Hebu tanisaidia mzinani. Naam. Mwenyekiti wetu wa serikali za mitaa wote naomba mje hapa. Wote mje. Njoo huku. Hao wenyekiti wetu. Mashaallah. Mwenyekiti kaanguka, mwenyekiti kaanguka. Kisondo. Katibu wa mbunge ni kuombe uje ndugu yangu. Mashaallah. Ali Mo, ndugu yangu Ali Mo, nikuombe uje hapa. Mashaallah. Bondia wetu, bondia matata, mcheza na stage, Mfaume, hebu njoo tuonyeshe machachari yako kama unavyowazungusha zungusha watu kule katika stage. Atawasilisha katika simu. Tuambiwe shilingi ngapi aandike mama. Nilikuwa na kalamu tunaandika. Njoo useme kwenye mic. Njoo. Msemaji njoo, njoo msemaji. Useme na uhitaji pesa, sio hivi hivi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama alivyosema bondia Mfaume Mfaume hapa, kwa ukubwa wanako zote kwa pamoja tunawasilisha 100,000 inshallah.
Nikuombe ndugu yangu mjumbe kamati ya siasa Ali Ibrahim, usiangushe jahazi. Umependeza na mawani mazuri, hicho kishari chako njoo nacho. Dondosha mzigo. Allah Allah Allah, kazi kubwa. Naam, Ali Mo, takbir, ametoa 100,000. Allah Allah Allah. Hawa ndio wameleta kwa niaba ya Ali Mo. Mwenyezi Mungu akubarikie. Makatibu kata wote, Bwana Kidoga ndio uliokuwepo hapa na kishari chako matata kabisa, tabasamu kubwa.
Ninaahidi kutoa 50,000.
Takbir, 50,000 kutoka kwa Bwana Ali Kidoga. Shekhi wa kata, Shekhi wa kata, kata yako vijana wako mtaani kwako. Shekhi wa kata ya Manzese tunaanza naye 30. Andika 30 hiyo kutoka kwa shekhi wa kata. Shekhi wa kata ya Mburahati anamaliza hapa hapa, halali na deni. Mheshimiwa Diwani Bihawa.
Wasiliana nao.
Haya, wale vijana ambao huwasiliana na Sheikh Atik, basi mzigo watakwenda kuchukua kwake. Wapenzi waathirika na kheri, Maalim Jegeju, vipi Sheikh Jamali? Mzigo. Maalim Mwinyi Kinyago. Matembo ndugu zako anaahidi 10,000 Maalim Mwinyi. Lete hiyo Sheikh Jamali. Sheikh Arafati Chuda tunaye hapa. Yuwapi? Akapotea ghafla. Sheikh Arafati Chuda 50,000. Asimame mama mmoja hapo maarufu maarufu kidogo. Matembo mnawajua mama zenu, afanye kazi ya kukusanya hapo. Akina baba, kila mwathirika na mtume na dini yake aje na kiasi cha pesa kisichopungua shilingi 10,000 ya Kitanzania yeyote. Maki mwingine anaona jina lake linachelewa kutajwa, tuje ipitishwe bakuli. Mmoja katika matembo aje.
Mmoja katika matembo apitishe bakuli. Hakuna?